Mambo yanazidi kupamba moto. Paula amerejea tena na kuja kumtetea mama yake na kuweza kufurumusha maneno mazito kwa wale wote ambao walikuwa wakimwandama mama yake kwa kusema kwamba malezi yamemshinda. Paula anasema kwamba mumkome mama yake hajazaa Tanzania nzima. Da! Yaani binti wa miaka 19 anakuja kuichamba Instagram nzima na kusema kwamba mumkome Kajala hajazaa Tanzania nzima. Watu wamekuwa wakijiuliza kwamba hili ni jibu la Mange Kimambi au ni jibu la nani ambaye amekuja kujibiwa hapa. Sasa Mange naye hakuwa nyuma, amekuja kumwambia we mtoto, shika adabu yako, we bado mtoto mdogo sana. Yaani huku kuna moto unazidi kuwaka. Tukianza na kile ambacho amekiandika Paula kupitia Insta story yake, aliandika kwamba naombeni tuelewane, Kajala ni mama yangu mimi na sio mama wa Tanzania nzima. Awe mama mbaya au mama mzuri haiwahusu. Fuatilieni maisha yenu na mumuache mama yangu. Ndicho ambacho alikiandika kwamba leave her alone, yani muacheni, fuatilieni mambo yenu. Sasa Paula jamani anasema hivi, anaomba muelewane nyinyi ambao mmekuwa mkimfuatilia, mnasema Kajala na malezi mabovu, sijui nini, hajazaa Tanzania nzima. Awe ni mama mbaya, awe ni mama mzuri, haiwahusu. Sasa hapa moja kwa moja imeonekana amekuja kumjibu Mange Kimambi kwa sababu Mange ndiye alisema kwamba Kajala ni mama mbovu Tanzania nzima. Kwa hiyo Paula akasema hapana, mamangu sio mbovu, hajazaa Tanzania nzima, amenizaa peke yangu. Na Kajala na mtoto mmoja huyo huyo Paula, hajabahatika kupata mtoto mwingine. Binti ana maneno huyu, ameamua kujibu kwa sababu shutuma zimekuwa nyingi, wenye kumtukana, zile video zake na picha zake na Rayvanny anavyokuwa anaposti vile, watu wanasema vile ni vitendo ambavyo vinakuwa kinyume na maadili ya Kitanzania. Binti mdogo kama yule ana kiss na Rayvanny mbele ya mama yake. Mzazi gani ambaye anaweza kufurahi kuona yale ambayo yanatokea? Kwa hiyo watu wakaanza kumsema vile, tukaona Mange Kimambi akamsema Kajala, akasema mpaka kuna siku yule binti alilala hotelini na Rayvanny, Kajala akaenda kumchukua asubuhi. Kwa hiyo yale ambayo anakuwa anasemwa kama mtoto anaumia kuona watu wanamuonea mama yake, wanamsema vibaya, wanakuwa wanamshutumu, wanamuongea kila kona, anasema hapana, hajazaa Tanzania nzima. Fanyeni mambo yenu, inawahusu nini kufuatilia familia za watu? Pana ukweli hapa. Kwa nini mkafuatilie familia za watu? Baada ya Paula kuandika vile, baadhi ya watu walimfuata Mange Kimambi wakamwambia, Paula amekujibu huku dada, una lipi la kuzungumza? Ila wabongo da. Eti Mange, Paula amekujibu huku. Mange naye akasema tajibizana na mtoto mimi na mzao huku napiga mluzi. Wacha nikusomee kile Mange ambacho alijibu. Kuna mtu alienda comment kwa Mange akamwambia, da Mange, Paula akakujibu eti. Mange akamjibu kwamba ajibu tu, hiyo eji wanajionaga hakuna wasichokijua, wote tushapitia huko, na mimi nitakuwa mjinga kujibishana na kitoto nachokizaa huku napiga mluzi. Cha msingi message sent and delivered kwa mama mtu, kenyewe dunia itakafunza. Akawa ameishia pale. Mange kaja akaandika kwamba wabongo mnapenda haya mambo, yaani nimeamka nakuta comment kibao, Mange Paula kakujibu huku. Sasa mlidhani nitachambana na kale katoto, labda angekuwa karibu yangu ningekachapa na kukabandua hadi kati ya akili, ila sio kujibishana naye. Majani mwenyewe alisema Paula akamjibu vibaya. Sasa mtoto anajibu baba yake mzazi, ndio atashindwa kunijibu mimi? Na wale wa comment za Hamisa ndio ishaisha hiyo, tulishaongea kila kitu hata kabla sijaingia kulala. Tuko poa sana. Sometimes hata mtu mzima akikosea sio mbaya kukubali kosa na kusema sorry. Sorry huwa neno rahisi mno kwangu napojua kweli I was wrong. Ndio maana hata mimi ni mrahisi mno kusamehe mtu. Akawa ameandika vile. Mange alifatwa, comment zilikuwa nyingi. Mange, Paula akakujibu katika kile ambacho Paula alikipost kusema kwamba wamkome mama yake hajazaa dunia nzima. Kwa hiyo Mange akasema hapana, hata akinijibu kama aliweza kumjibu vibaya baba yake P-Funk Majani, anashindwa nini kunijibu mimi? Ila angekuwa karibu yangu ningempa makofi. Ndicho ambacho Mange alikijibu. Mange akasema kwamba hawezi kujibizana na mtoto ambaye anaweza kumzaa huku anapiga mluzi. Yaani anamaanisha ni binti ambaye anaweza kumzaa, kwa sababu hata binti wa Mange ni mkubwa, anaitwa Boke, mkubwa kabisa. Kwa akasema siwezi kudili na huyo mtoto, nitajibizana naye nini? Kwa eji hiyo alionayo ni lazima atajibu.
ovyo, kwa sababu atahisi kila mtu analingana, na ukizingatia ndo hivyo ana mwanaume star nini vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni ngumu sana kusema kwamba na mimi nije nianze we Paula sijui nini, takuwa mwenda wazimu. Lakini pia kuhusu Hamisa mnaosema yamenishuka, hapana. Hata mtu mzima akikosea kuna muda huwa anaomba msamaha. Nimemwomba msamaha Hamisa kwa sababu nilimkosea, kuyabeba kuhisi kwamba Hamisa alimkosea nani? Kajala, kumpeleka mtoto wake kwa Rayvanny. Kumbe kila alichokisema Hamisa kilikuwa ni kweli. Mtoto wa Kajala hakupelekwa na Hamisa, amejipeleka mwenyewe na wanajua na muda mrefu. Kwa hiyo sioni haja ya kuanza kulumbana, ndio maana nimeamua kumwomba msamaha. Na akasema kwamba samahani neno dogo sana lakini lina maana kubwa kwake, na ndio maana akikosea huwa anakuaga wa kwanza kusamehe, na yeye pia huwa anakuaga wa kwanza kumsamehe mtu akija kumuomba msamaha. Ndicho ambacho aliandika. Lakini kiukweli binti ameamua kujibu watu wamkome mama yake. Nimeona hata pia Amber Lulu amejibu akasema wamwacha enjoy na mpenzi wake, akasema amefanya vizuri kutambulisha mpenzi wake kuliko angekuwa tu hajulikani anatembea na nani, anatembea na nani. Kwa amefanya vizuri kutambulisha mpenzi wake, wamwacha enjoy. Sasa sijajua kwa upande wako unachukuliaje jamani haya mambo ya kizungu kwa sisi Wasukuma, wapi na wapi, which and which jamani. We Paula wewe. Drop comment yako alafu tutapita nayo. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema, bye bye.